Kwa sababu tunahitaji Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa kwa sababu tunahitaji Mungu. Hatuwezi peke yetu. Ndiposa tumeona ni vyema sisi tusongee Jehova. Haleluya. Nilianza nikisema ya kwamba leo hii tunaweka foundation ya vile mwaka yangu itakuwa, ya vile hii mwaka nataka ikuwe. Italingana ni kitu ambayo nitafanya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Italingana ni nini na vipi. Tunajua wakati mwingine mtu anaweza kuwa ameketi kwa nyumba ya Jehova lakini hawazi Mungu atafanya nini. Haleluya. Nimeketi tu nimekuja church. Lakini naomba mawazo yako wazi. Na itembee mbali. Na uwaze umeanza na Bwana. Unataka Bwana akafanye nini? Unataka kuongoza namna gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuwa na mipangilio mengi. Watu wanakuwa na new year, wanasema resolutions of which they write each and every year, na kule hii inatimia hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu aliandika yake, nani aliandika ya Mungu ya kwanza? Ainue mkono. Hakuna mtu aliwaza ya kwamba kwa hizi vitu zangu nafaa niandike hata ya Mungu. Kwa sababu Mungu unapomkaribisha wa kwanza hata kuja wa mwisho. I want to build a house. Wengine wanataka kupeleka mali, wengine wanataka kutransfer watoto wao kwa the best performing schools. Wengine walisema ya kwamba I want to insure myself to another, hii ya afya, insurance mzuri ya bima ya afya. Haleluya. Lakini here you are. Wewe na Mungu. Nataka nikwambie anza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Weka foundation yako na Mungu. Zingine zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Zingine Mungu atajua vile atafix zingine. Lakini naomba uanze na Mungu. Nimesikia tukiimba ya kwamba nitakaa pale pangu pa kungoja. Nitatulia pale pa kungoja. Nikisubiri yale Mungu ananitendea. Atakutendea ukifanya nini? Atakutendea ukiwaza nini? Atakutendea ukiweka namba ngapi katika mipangilio zako? Haleluya. Bwana pewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jehova, utasimama pale pa kungoja ukifanya nini? Ukitenda nini? Mungu wetu wako bado anatenda. Alitutendea na ameahidi ataendelea kutenda. Hajasema amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Mtu anaweza kaa na aone maisha yake vile ulivyotembea last year, na useme hii mwaka nataka nikaanze tofauti. Unajielewa vizuri sana. Wewe uko na diary yako, unaelewa vile uliendelea. Lakini unaweza badilisha useme ya kwamba hii mwaka nataka nianze na Bwana na nimalize na Bwana. Sio ya kwamba Mungu haoni mapito yako. Si ya kwamba Mungu haoni vita yako. Lakini anangoja uanze na yeye na ukatembee na yeye. Ndiposa atakusimamisha. Ndiposa atakusitiri. Haleluya church. Tuanze na Bwana. Tusimame pale pa kungoja na Bwana. Kuna mtu last year yote hata kujaribu kutumikika kuhusu fungu la kumi na haikunisumbua. Naomba ikusumbue hii mwaka. Haleluya. Kuna mtu last year hakutingika ya kwamba hajakuja maombi. Naomba hii mwaka ikusumbue.